Niambie baba.
Safi sana. Sijui wewe mama.
Ah, nashukuru.
Unaendeleaje? Unaona leo umeamka vizuri leo.
Na amani kama zote.
Yes.
Kabisa.
Hiyo ndio siku nzuri inaonekana asubuhi.
Kabisa. Kabisa.
Sawa. Siku ndivyo inavyoanza hiyo.
Sasa
Niambie.
Vipi, mko fiti lakini?
Niko fiti. Vipi umeamkaje nawe?
Mimi nashukuru.
Mbona na mihemko hivyo na nini?
Lakini si unajua kwamba next week ndio birthday yako?
Najua.
Tena nimemwambia sasa hivi hata tulikuwa tukiongea kuhusiana na hiyo issue. Birthday ishakaribia.
Najua. Najua birthday yangu ni iko karibu sana, lakini nilikuwa nimesema sitawakumbusha na sitasherehekea. Nilikuwa nataka kuangalia tu kama mwanipenda kiasi gani. Wanangu nyinyi.
Sasa wewe birthday yako unafaa ujipangie. So ukituuliza sisi basi ndio.
Sasa jamani, miaka yote mimi nimejipangia, najifanyia birthday. Mpaka saa hizi nyinyi mmekuwa wabarubaru hivi, basi hamwezi kunifanyia birthday mpaka kama hamtanifanyia wacha ikae.
Na,
Tajivinjari kivyangu mwenyewe kimya kimya.
Usiseme hivyo. Hiyo birthday lazima iwe tena iwe ya nguvu. Tena ya kueleweka, si birthday kama vile vingine ambao walikuwa wakifanya fanya.
Oh, kwa hivyo alikuwa anafanya birthday njaa mimi, si?
Make sure unafanya kitu ya kueleweka.
Hey, wanifurahisha leo.
Yeah.
Wanifurahisha sana. I hope hiyo birthday ambayo mtu anataka kunifanyia hiyo, basi pengine italeta uelewano kati yenu, maana imekuwa ni vurugu kila kukicha. Sasa naomba mnataka mnipromise leo hiyo birthday yangu ambayo mnataka kunifanyia hiyo, basi iwe ndio mwisho wa ugomvi wenu, tuanze mwanzo mpya kama itawezekana, na sio tafadhali. Vincent, wasemaje baba?
Ah, mimi naona tuko sawa mama.
Na hakika Nataka tuanze mwanzo mpya
Tuko sawa. Tuko sawa.
tena, tukimaliza hiyo birthday wajukuu juu kwa juu.
Kwa hilo mama, si hata wewe usijali.
Mimi nilikuwa nimekuja kukuuliza tu kuhusu masuala ya birthday.
Hiyo
Kuna mahali nataka
Basi nawe mbona gonga meza, mbona unakaa mbona jazba?
Kuna mahali nataka kufika. So
Unaona? Wewe unakaa hujaridhia wewe.
Baadaye tutaonana.
Haya, nenda salama.
Habari yako baba?
Nashukuru sijui.
Salama.
Habari ya mtokako?
Kwema kinini hapa.
Nashukuru. Karibuni.
Asante. Nikaribia.
Unajua Kijana ni mzuri sana.
Naam.
Ana tabia nzuri, mambo yake yani taratibu kabisa, lakini mwenzake hangaisho. Usichange babangu, baki hivyo hivyo.
Haya haya. Kazi ipo.
Sasa naangalia hivi picha zangu hapa. Kwa mimi wanasema kwamba we mimi ni mzuri, kumbe nilikuwa kwenye kapicha na kwanga mzuri Nyasuta. Sasa mimi nakuja namiliki nyumba kama hiyo, hata nachukua ya kwangu.
Halo.
Hey,
Wewe umetulia tu hapa.
bana we naangalia vipicha hapa.
Kazi yako ina raha sana.
Ah, najua hapa ni kama niko nyumbani.
Sawa sawa. Hii yangu ndo ngumu.
Sasa ulijichagulia
Lakini leo kuna maajabu hapa.
maajabu gani? Ya Musa ama
Mama leo Mama leo amekaa na watoto wake wawili.
nachukulia. Eh?
Eh, maajabu.
Acha kunirakanya wewe. Iko wapi?
Hapa kila siku ni vurugu hapa. Mwanzo ile Vincent.
Aje.
Vincent kila siku ni mavurugu, lakini leo mama amewakalisha watu wawili kabisa.
Ah.
Wanaongea taratibu kabisa.
Sasa si ni maajabu ya Farao ama ni Musa?
Hii nyumba haikosi vituko.
Ah, najua jana nilikuwa natembea tembea huku kwa mtandao.
Naona mtu hana dalili.
Wewe na una vituko vyako. Sasa
Ile human right yake hakuna.
Achana hizo story.
Kweli?
Tuangalie ile pale.
Sasa unajua ikiketi kama vile mimi wanasikia amani.
Sasa chunga, maana akitoka pale ofisi nitakupata umekaa hapa. Sio unajua tayari atakuinua.
Lakini sasa mimi nimemwekea dawa.
Usimame simame tu, muone usimame kidogo, usimame, lakini ukikaa tu hivyo. Alafu Vincent akimaliza ile kikao, ndugu yangu.
Ona ndo yataketi.
Haya.
Sasa najua nikuuliza aje? Najua adabu ni nzito hata kuliko ile nyingine.
Hiyo naelewa, lakini si kwa nyumba hii.
Ah, lakini unajua hata kama shetani anaingia saa hii, lakini ikitoka nyumba inakuwa na amani.
Sawa.
Hata kafanya aje, ile ni matoto yake, lazima ataangalia hiyo. Hata kama inakosea siku nyingine sina. Nakumbuka ile siku ile mtoto nyingine alikuja akafanya hivi.
Nakumbuka.
Na ile nyingine ikapiga kofi. Unajua?
Lakini si hiyo vituko nyumba hii. Anakuja.
Wapi?
Paris. Vipi, umemaliza kupika?
Bado tunamalizia.
Sasa next week ni birthday ya mama.
Kweli?
Yeah.
Sawa.
Na kuna kitu nataka ukitengeneze siku hiyo, very special.
Kitu gani?
Tumezoea kununua keki nje wakati kama tuko na birthdays. Sawa. Lakini kwa saa hii nataka wewe uandae hiyo keki.
Mimi?
Sawa, so uliniambia wewe unajua kutengeneza keki?
Hata usiwe na hofu, hapo umefika.
Nataka utengeneze a very special cake. Okay? Iwe na yale majina yake pale juu vizuri. Sasa alafu iwe na kala ile ambayo ndio nguo atakaovaa mama. Sasa
Itakuwa vizuri.
Na wewe pia nataka nifanye mpango pate nguo ambayo itafanana na mama. Ya, ya wewe.
Mimi?
Nataka hiyo siku iwe very special. So iwe tofauti kabisa na zile birthday zingine kabisa. Yaani nataka hii iwe ya kivyake, ya kipekee. Sawa?
Sawa.
So that is the good news.
Asante.
Sawa. Unaweza endelea na kazi yako.
Chef.
Ah. Asante Paris. Makeda ndio.
Chula.
Naam.
Unajua nini?
Sijui.
Kuna birthday basi hapa.
Ya nani?
Ya mama. Eh. Unashangaa?
Yule mtu mzima. Mimi nadhani birthday za watu wadogo ambao wanatambaa ama wanatembea tembea, mtu mzima mwenyewe.
Kwani wewe mtu mzima hakuzaliwa?
Asherehekea nini? Kuja uchi duniani?
Kwa raha zake.
Ama nakumbuka nini siku hii?
Si anakumbuka siku yake ya kuzaliwa.
Leo tuna wakati watu wazima wale nao si hata wanaweza kuwa.
Felista dadangu.
Niambie.
Si nimekumbusha birthday na hao wanao.
Ati birthday?
Ati.
Hapo alipofikia.
Nakwambia amenishangaza wanangu leo.
Lakini wasi wanakupenda hivyo ni vizuri.
Miaka yote mpaka wamefika wakubwa vile. Hawajawahi nifanyia birthday, lakini leo ndo wanataka kunifanyia mwaka huu.
Shukuru Mungu kuna sababu.
Haya, wacha tuombe Mungu.
Hivi unavyoniona mimi, hata ile neno la birthday basi umenikumbusha wewe hapa, lakini hata sijui kama nimelipesa lini kulitaja humo mdomoni wala kulisikia mahali.
Hujawahi fanya birthday?
We, afanyiwe na nani huyu mwanamke huyu mimi Filista?
Sasa hata birthday yako mwenyewe ikumbuka.
Ah, nakwambia siyakumbuki mimi mambo ya birthday. Lakini wewe yako sasa nakuombea Mungu.
Amina.
Hiyo siku mimi kwanza nakwambia hiyo siku mimi nitakuwa dana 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 dana. Siku kujisebedua huko mwanangu. Hey, hey.
Filista utawacha wewe.
Nakuombea uzima we.
Haya.
Ah, mimi ndo toka hapo mbele mbele tu mimi najigamba na wewe kama chawa.
Sema huna pesa ya kutayarisha birthday yako, unasema ati imepitwa na wakati.
Sasa mimi hapa nilipo na degree yangu ya miwa ndio birthday. Sasa
Degree ya miwa.
uko nayo?
Basi yako kama ni ya miwa, yangu ni ya jikoni.
Ah, basi hapa
Tena afadhali miwa jikoni, lakini wewe
basi hii miwa mimi nikaidunga sumu na kufa nyote, kwa sababu hii hewa inatoka na hii miwa. Nikienda vizuri mnapumua vizuri.
Hiyo degree yako ya kwambia hivi.
Angalia.
Na shida, maliza unipatie hiyo glasi yangu mimi.
Na chakula ifika.
Leo hata sipiki mimi. Leo hakuna chakula. Leo ni mfungo wa lazima mpaka jioni.
Umenishangaza sana lakini. Haya. Tuanze birthday za wazee.
Sasa basi ujitayarishe, unene mpya, si uvae hii migwanda yako ya degree yako ya miu.
Ah, Hizi ndio pesa hizi.
Ubadilishe tena viatu, ubadilishe viatu, si viatu hivi.
Nenda sawa.
Umeitwa pale ndani watu wanakata keki, basi uje nayo magwanda yako.
Mimi nitakuwa na mbolea siku hiyo na yake miwa yangu na dawa na wheelbarrow yangu.
Kwa hivyo utakula hutakula wewe?
Kule ni tofauti na birthday. Kula tena siku hizi uongeze maneno.
Siongeze mwanzo, saa hii napunguza kabisa. Saa hii sileti juisi, kuletea chakula ni chakula peke yake, bila juisi, bila fruit.
Haya, sawa.
Iya.
Naam.
Niambie mambo.
Poa sana, vipi?
Uko sawa?
Fresh kabisa.
Ona hii kibiriti yangu, kwani wewe unaitumia? Mbona haifanyi?
Sasa mimi natumia vipi kibiriti yako bro?
Alafu nikuulizeje? Hizi vitu wewe huwa unapiga?
Hizi vitu sina time nazo.
Una time nazo ama ni labda uwezo ndio ni matatizo? Unajua ni lazima uelewe, si eti mambo na kwetu huna uwezo nazo, ama labda unaweza kuwa labda pengine uwezo pia ni matatizo bro.
Tuongelee uwezo ni kwamba kulingana na shughuli ninazofanya sometimes mambo na pombe pombe huwa naniweka nje kidogo.
Unajua wakati mwingi mimi huwa nakuona unalalalala tu, yani sikuelewi, yani nakuona kama haumo, yani kwa sababu wewe nakuona ni kama yule bro tu, yani kwa sababu bro naye pia huwa hayumo, yani most of the time, unaelewa. Lakini bro, mimi mambo zangu hizi, yani unaelewa, yani mambo ni vile ambavyo mimi mwenyewe najua kwamba vile kunavyoenda, maana kila kitu mzee, raha unajipa mwenyewe, ama vipi? Sio tu ati mtu tu wa kukaa tu kambe, yani eh? Unajua mademo saa hii bro, eh? Pesa, alafu wewe mwenyewe si unajua mimi mnanijua kama nani, Simba bro.
Ni sawa kulingana na vile naongea, hiyo ni kweli, lakini sometimes pia kazi zinafanya wengine tunabanwa. Sasa inafikia hapo.
Life is too short bro. Sawa. Na wewe natakana uchangamke bro. Hata ile gari kwa steering kama utakuwa umeshtua kiasi, eh? Unakuwa more active bro. Yani barabarani unakuwa yani uko sawa. Uko sawa, unaelewa? So sio mtu wa kulala lala bro. Hello? Mambo? Unaendeleaje? Sasa mimi nilikuwa naomba na si eti naomba, lakini nakwambia nataka nguo kali. Nguo ka?
Kali. Na ujue hiyo nguo inavaliwa na mheshimiwa, maana ni madhangu. Sawa? Kwa hivyo niangalie nguo ingine fiti ya mother ambayo yani yeye atavaa wakati wa birthday, kwa sababu nataka kumchukulia nguo mother ya birthday. Na mimi baada ya muda ambao sio mrefu, mimi nakuja hapo sasa hivi kuchukua hiyo nguo. Hiyo si shida, hiyo si shida, pesa iko, matatizo ni matumizi. Ndio maana nimekwambia niekee nguo ya mother. Sawa, mamangu mzazi namheshimu sana. Alafu ujue ni siku yako ya kuzaliwa, yaani anarudi eh? Sawa. Kwa hivyo mimi nataka nguo kali zaidi. Hiyo si shida. Mimi huwa naanzia kuanzia kama 50,000, 100,000. Don't worry about money. Sawa? Okay. No problem. So soon as possible. Mimi nakuja. Usiwe na wasiwasi kuhusu pesa. Mimi ni Simba bro, usifanye wasiwasi, sawa? Okay.
Kwa sababu nimewaambia hao wanangu.
Ah.
Nimewaambia. Wajua wanapenda kugombana hawa watoto.
Ni hivyo huwa nawaona.
Sasa hivi leo nimewaambia kama wanataka kunifanyia hiyo birthday wanifanyie, lakini wanipromise kitu hicho
Ah. kimoja,
waanze kuelewana. Ule yale migogoro ambayo wamekuwa nayo huko nyuma waiache, tuanze mwanzo mpya.
Waizike kwenye shimo la sahau.
Kabisa kabisa, maana wamenistress sana wale watoto.
Ni kweli.
Wamenistress sana, lakini wamenipromise, lakini sijui.
Sasa vile ambavyo wamekupromise watafanya, na huo uzee sasa ndio utakuwa umeupiga teke, hauji uzee ulikuwa unakuja kwa sababu ya stress, lakini sasa hii birthday ikija, ndio anza kuzaliwa upya.
Tuombe Mungu, maana wamenistress sana. Kwanza Vincent, yule mtoto yani.
Wache Mungu.
Sasa sijui yani, lakini tuombe mambo yatabadilika. Ikibadilika basi nami pia basi mimi nami ni nani?
Mimi nakuombea wewe, yani upendo urudi, ukikaa hivi na wanao, kila mtu mama mwingine ashika hapa, mwingine ashika mashikio, mwingine agusa kucha za miguuni, furaha hiyo.
Na basi Basi sana nikawaambia tukishamaliza hiyo birthday, si watakuwa tuanza mwanzo wajukuu.
Wacha we.
Juu kwa
Ian.
Naam.
Sasa unajua next week birthday ya mother. Sawa?
Mm.
So kuanzia sasa nataka nikupe program ambayo uiweke sana maanani, iweke kwenye mind yako.
Okay.
Sawa? Kwa sababu ya kwanza kutakuwa na sheshe lingine kali sana, yani Bab K ambalo halijafanyika mahali popote pale. Najua madhako anapokuwa anazaliwa bro, yani huwa ni siku ambayo yani haionekana maishani, ama vipi?
Ah, ni kweli bana.
Sasa Mchongo wacha nikupe bro, very serious issue, ama vipi?
mchongo enda vipi mchongo?
Na sitaki unikoroge, wanijua tayari wewe, sitaki unikoroge. Kitu cha kwanza, hiyo siku utaenda kumchukua wife, kipenzi changu maeneo, sawa?
Okay.
Tawakati umlete hapa, sawa?
Shapitishwa hiyo.
Shapitishwa eh? Copy bro, sawa? Sitaki kabisa unikoroge na nani?
Mamaza.
Unasikia? Alafu yule kidudu mtu yule, eh? Yule bro asikupe programu yoyote ya hiyo siku, maana hiyo siku iko mikononi mwangu mimi, ni sawa? Kwa hivyo not that, sawa? Ukamchukue waifu ukuje naye, halafu kuna watu wenye watakuja hapa tupige sheshe kali mpaka che.
Ah, basi itakuwa siku muhimu sana hiyo.
Sawa bro.
Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo ndio program ambayo nilikuwa nikupe na
Sasa mbona hebu nakuja hapa. Sasa hivi nyo navaa haya ya.
Vincent!
Haya. Sasa namna gani? Masarala yekiridi.
Ana nini Vincent wako? Umetupata Vincent ukatoka Nini?
Haya. Hii ni shetani. Mimi nilikuwa nasema anakemea hii. Hii ni shetani.
Vincent wangu.
Vero. Vero, mtoe nje. Mtoe nje.
Hebu natoka nje. Unatoka nje.
Nje, nje, nje. Nje. Vero.
Natoka nje.
Nje, nje.
Mimi natoka nje.
Toa
Nje.
Oh, natoka nje.
Haraka.
Oh, nakuja natoka nje.
Somali, acha mimi Somali.
Kuna nini?
Wewe toka nje. Sasa angalia.
Wewe. Kwa nini umekuja ukiwa namna hii?
Vincent.
Wewe Vincent ana nini?
Natoka nje.
Vincent.
Mama, ni nini hii?
Sasa na
Ni nini sasa hii?
Hebu kuja.
Bwana.
Vincent.
Hebu nafungua natoa nje. Potea kasi hii. Sasa nakuja naleta laana kwa nyumba.
Ina wewe Hero. Kwa nini unaruhusu mtu kama huyo aingie?
Sasa najua bosi ilikuwa sijui nini.
Ulikuwa hujui huku mwana ameshikilia pombe? Wewe Hero. Wacha upuuzi wako wewe.
Sawa sawa. Unajua sasa ni namna gani?
Hata siku nyingine usiingize watu ambao wamelewa hapa. Umesikia?
Naelewa.
Hii kichwa yako sijui na nini.
Hey. Kwani imegeuka kuja kwangu? Sasa mtu inaingia na ni mtu ya kwao. Alafu inakuja inaanza kunisukuma mimi.